Metro Boxing Promotion ndio ameweza kuletea na muungana na TV3 na Star Times kwa ajili ya kuweza kupa hii burudani yote. Tulianza mapema kabisa majira ya saa 1 za jioni. Raundi ya kwanza imemalizika, kila mtu akienda katika kona yake.
Raundi ya kwanza imekwisha. Raundi ya kwanza imekwisha.
Raundi ya kwanza imekwisha kati ya Riziki Hussein na Kasim Mpili. Kasimu Mpili akiwakilisha Ikwiriri, Hussein akiwakilisha Dar es Salaam, akiwakilisha Manzese pia, akiwakilisha Mburahati pia.
Hatari.
Wote wana mizigo hawa, wamebeba mizigo ya sehemu tofauti.
Ya.
Mabondia wawili kutoka Ikwiriri wametoka kupata ushindi. Amepata ushindi wa TKO Ramadhani Kokwale, amepata ushindi wa KO Kasimu Kabombolo, lakini mwenzao Mohamed Mkwela alipoteza dhidi ya Yusufu Memetu. Sasa ni kazi ya Kasimu Mpili.
Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya pili.
Raundi ya pili hiyo inaenda kuanza, pambano kali kabisa, pambano la sita kwenye yale mapambano 11 ambayo tutakuonyesha leo kupitia TV3.
Hiyo ni raundi ya pili. Riziki Hussein na Kasimu Mpili.
Riziki Hussein mwenye pensi nyeusi yenye mchangano na rangi nyekundu dhidi ya Kasimu Mpili mwenye pensi nyeusi tupu akiwakilisha Ikwiriri. Uzito ni kilo 57, ni featherweight hiyo. Raundi ni sita, tukiwa katika raundi ya pili, tukiwa tumebakiza takribani raundi 4. Anakuja kwa kasi Kasimu. Hii ni raundi ya pili umeitazama kocha Kwame.
Ya.
Unaionaje kwa upande wa bondia wako?
Bado anapigana. Bado anapigana, ila nashukuru na mpinzani bado anaonyesha kiwango kizuri vile vile.
Yuko vizuri mpinzani.
Ya, kwa sababu anaonyesha naye anataka kupigana. Na bado hata kinguvu naye vile vile bado ana nguvu. Kwa hiyo watu watarajie kuona mchezo mzuri na watu wanaopigana.
Ameonekana kuwa na footwork kidogo inamsaidia.
Ya, hata kwenye kuscore bado mzuri, ana score vizuri.
Anachonishangaza Kasimu, ubora wake wa kuweza kurusha jab na right kwa wakati mmoja. Haitoki ngumi moja pekee. Hawa ni mabondia ambao wamekuja kupigana, wamekuja kushindana uwezo wa nguvu, kasi za ngumi zao, mchangano wa mikono.
Ya.
Hali ni mbaya kidogo kutoka kwa Riziki Hussein.
Ya. Bado anaonekana mpinzani uhai bado upo, ana score vizuri. Riziki Hussein bado anajaribu kuiba, lakini sio kitu sahihi zaidi kukaa kuvizia bila kucheza. Unajua hata marefari wanakupa sana chance yule anamuona anacheza.
Kama ungekuwa kwenye kona ungemwambia nini bondia wako Hussein?
Ya, apigane. Apigane. Yaani asitegemee aje ampige finishing ammalize. Inawezekana unaweza kupigwa kwa majaji wote afu ukalalamika, unajua.
Yeah. Morali ni kubwa kutoka kwa Kasimu Mpili kwa kile ambacho kimeweza kufanya na mabondia wenzake kutoka hapa Ikwiriri. Ana movement nyingi sana za kumkimbia. Nachokiona ni kwamba Hussein, Riziki Hussein mwenye pesi nyekundu anatafuta namna ya kumbana Kasimu, lakini Kasimu amekuwa akitoka na jabu, amekuwa akitoka na jabu.
Ya. Bado ana score vizuri Kasimu Mpili kwa sababu anacheza. Unajua wakati unataka kuleta mbwembwe, onesha unaona unafanya nini.
Kwisha. Raundi ya pili imekwisha.
Raundi ya pili imekwisha. Huyo ndo Riziki Hussein, macho yake ni majanja majanja kweli kweli. Huyo ndo Kasimu Mpili, bondia ambaye anawakilisha Ikwiriri.
Au kwa sababu upo kwenye kona leo?
Siwezi kusema hivyo, ni bado tunaona, unajua sometimes marking unaweza kudhibitiwa. Unajua Riziki Hussein ni mtu wa kukanyaga, kupigana. Leo naona akatanuliwa miguu, akijaribu kuja kupiga mwenzake kashaondoka. Kwa kinachotakiwa naye abadilike, aingie kwenye mfumo wa kucheza na yeye.
Raundi ya tatu, Riziki Hussein na Kasimu Mpili.
Raundi ya tatu, Riziki Hussein mwenye pensi nyekundu dhidi ya Kasimu Mpili mwenye pensi nyeusi, bondia kutoka Ikwiriri, bondia kutokea Dar es Salaam, maeneo ya Mburahati, uwanja wa Vita ndo sehemu yake ambapo anafanya mazoezi chini ya kocha Kwame Hamisi ambaye niko naye hapa. Ameanza tena mbwembwe zake. Anachokifanya, naona mikono ya Kasimu ni mirefu sana,